Hata Musalia huyu ni mtu wa heshima, na mimi naheshimu watu ambao wako na heshima kwa viongozi wengine. Lakini ukiona kiongozi ambaye kazi yake ni kutusi watu na kuona kila mtu ni mjinga, mimi nataka niseme hata leo hii ukienda Mlolongo takataka imejaa, Athi River kila mahali. Mimi nakuomba governor, before uende mahali ingine, tengeneza Machakos County. Na kama hutaki hawa wananchi watakuambia. Kwa hivyo leo hii wangapi wanataka kuongeleshwa na Sonko? Wacha nione. Wacha nione. Wacha nione. Haya, unamkaribisha Governor Sonko. Haya, governor, watu wa Machakos wanakupenda. Najua wewe ni mpenda amani, unapenda vijana, unapenda maskini. Ni wakati mwema sasa. Mpigeni kofi moja. Karibu, karibu governor.
Haya, asante sana. Haya. Mama, vijana? Vijana, boda boda, asanteni sana, na mimi nimefurahi sana kuona kuja hapa kusaidia wale ambao walikuwa wameshikwa, tukapata mmekuja kwa wingi kutungojea. Kwanza wacha niseme kwa nini sisi tuko hapa. Sisi tumekuja hapa kwa sababu ya Wanjiku wa kawaida. Kawaida ni wakati mtu wa bodaboda, mama mboga, watchman, mechanic, hoka, hao ndio mama mboga. I mean, Wanjiku. Na kama Kalembe aliongea vibaya, huyu gavana mwenzangu mshenzi mkumbavu akadhani amekosewa, basi angeenda ashike Kalembe Ndile, kwa sababu mimi kule Nairobi mimi huwa sikondoni impunity na corruption. Wakati yule gavana mwingine wa Kiambu alivunja sheria kwa kujenga manyumba bila approval plan, mimi nilienda kutaka kushika yeye, nikakosa, nikashika bibi yake na nikaachana na Wanjiku sababu hawana makosa. Ndio sisi magavana tuko na challenges mingi. Hata Nairobi sisemi watu hawashiki, watu wanashikwa. Hata juzi Madaraka Day mliona bodaboda 800 ambazo unajua hata watu wa Kanjo kuna watu walimsaliti. Ni watu ambao walimsaliti Yesu Kristo zamani sana, watu wa Kanjo. Sisi tunakuja kuhakikisha uongozi tunaleta chini kwa Wanjiku. Na pale Nairobi siku Madaraka Day nilipata pikipiki 800 bodaboda zimeshikwa, ati lazima ulipe 22,000 ndio uachiliwe bodaboda. Nikasema nyinyi Kanjo acheni upuzi wenu, hizi bodaboda mregeshe bure kwa watu wa bodaboda. Kwa hivyo sisi kwa uongozi wetu tunasema lazima tulete uongozi mashinani kwa Wanjiku. Na narejelea, Wanjiku ni bodaboda, Wanjiku ni mechanic, Wanjiku ni fundi, Wanjiku ni mama mboga, Wanjiku ni hoka, Wanjiku ni nyinyi watu wengi. Na wacha ni wa insight kisiasa. Nyinyi kura yenu huwa inatumiwa vibaya sana. Kwa sababu siku ya kupiga kura utaona bodaboda zinaitwa kwa makampeni. Bodaboda zinaitwa zibebe watu kutoka mashinani wapige kura. Mkishapiga kura mnasaulika. Hiyo siasa sisi kama timu Wanjiku tuko nyuma ya Wanjiku. Na sisi tunasema referendum lazima tutaenda. Na ile referendum sisi tunaenda, tunataka tukue na MCA bodaboda, MCA mama mboga, MCA hoka, MCA fundi ya kiatu vile kijana anasema pale, MCA mechanic. Hiyo njia tunaenda kutoboa. Mambo ya kutumia kura Wanjiku vibaya lazima ipitwe na wakati. Na wakati wa kugeuza hiyo mambo ni sasa, kwa sababu mko na watu ambao hawaogopi jela. Tunaheshimu polisi pia, hatuwaogopi.
Kwa sababu tulipopitisha katiba mwaka 2010, katiba iliwapatia nyinyi nguvu ya kusimama kiti yote ile. Kwa hivyo sisi tunataka kuwa na Wanjiku kwa uongozi. Kuna Wanjiku wengi wamesoma lakini hawana chapaa, si ndio? Si mnajua mimi ni Sonko wa Masonko duniani. Sasa kwa ile referendum agenda yetu, bodaboda na pesa Kenya mzima ya kusimama, mimi nitampatia pesa ya kusimama. Mama mboga mwende muongee nao. Mama mboga yote yule anajua siasa na anaweza simama, atafute Sonko, tutampatia pesa asimame. Hata mechanic. Na sisi tunasema sisi kama Wanjiku hatuja mobilize mtu. Si unaona vile raia wamekuja? Signature bilioni 1 kwa timu Wanjiku ni signature kidogo sana. Tumekubali. Na mimi nataka watu wajue kwa sasa mchagua ni Uhuru Muigai Kenyatta. Wale wengine sijui kieleweke, sijui tangatanga, ningependa kuambia hakuna mtu alizaliwa na mamake ameandikwa kwa matako hata atakuwa president wa Kenya. Wasahau wakwende. Hiyo wasahau. Sisi tunajua hata Wanjiku anaweza kuwa rais wa Kenya. Lakini kwa sasa tusaidie Rais Uhuru Muigai Kenyatta amalize tamu yake. Na mimi ningependa kuambia hivi, napenda kupongeza rais, amechukua Kalonzo, amechukua Raila, amechukua viongozi wengine, ndio Kenya kuwe na amani, ndio Kenya iende mbele. Na mimi napenda kusema hivi, wale hawajaona budget hii ya juzi ambayo Henry Rotich alitangaza, sisi ndio tunataka Wanjiku wengine wakipanda bodaboda wakiumia waokoe na comprehensive insurance. Lakini mambo ya kusema wa tax bodaboda walipe sijui 16,000 kwa mwaka, hiyo sisi hatutakubali. Na mimi ningependa kupongeza Waziri Matiang'i akiwa pale Kisii juzi alikubaliana na sisi akasema tutakuja tukae chini na bodaboda, stakeholders wote wahusishwe. Hiyo pesa ikirudi chini sisi ni sawa, kwa sababu pia bodaboda wengine wakipata accident wao ulemewa, bodaboda zao zinakuwa write off. Lakini kama kuna insurance comprehensive, bodaboda italipwa. Kama kuna mama ameumia, mama mboga atalipwa na insurance. Hiyo hatupingi, lakini bodaboda waache kunyanyaswa. Ukinyanyasa bodaboda umenyanyasa Mkenya wa kawaida, sababu watu wengi wanatumia bodaboda kama mode of transport ya kusafirisha watoto kwenda shule, kupeleka watu kwenda kazini. Kwa hivyo hiyo sisi hatutakubali mtu yoyote yule afanye siasa na maisha ya Wanjiku, maisha ya bodaboda. Sisi kama timu Wanjiku tunakataa, na sisi kwa sasa hatusupport candidate yoyote yule, hatusupport Kieleweke wala Tangatanga. Sisi tunasema kwa hiyo budget tumeichambua, tumeona rais ameweka 4.4 billion ya kumaliza shida ya vijana wale wako area za chini kama nyinyi. Sisi kama Wanjiku tunataka kujua hiyo pesa itafikia vijana mashinani namna gani. Ingawaje sisi kama magavana, hata mimi kama Sonko tuko na pesa na tuko na challenges zetu ambazo hatujamalizia Wakenya. Kama pale Nairobi, baada ya kufunga funga mashimo ya uwizi, tumekuwa na pesa mingi. Kila tarehe 25 tumelipa mshahara 1.2 billion, watu zaidi ya 14,000. Tumelipa deni iliyoachwa na yule ndugu yangu ya KRA 3 billion. Tumelipa mabilioni mabilioni ya pesa mabarabara kwa miaka mmoja, mwaka mmoja tumejenga kilomita 91 ama barabara 89. Yule ndugu yangu kwa miaka 5 alijenga barabara 17 kilometers peke yake. Kwa hivyo sisi haja yetu ni kuleta uongozi mashinani, na pale Nairobi sasa, sababu mabilioni pesa ni mingi, tuna believe pesa ni ya Wanjiku, si kama wale magavana wengine washenzi, kazi yao ni kupeleka pesa kwa kampuni za bibi zao na watoto wao, kudhulumu Wanjiku. Tulisema sisi hatuwezi fanya, na ndio naona nimeambia bunge langu la account tulete mswada ya kuempower Wanjiku, kuempower vijana, kuempower kina mama na kuempower wale watu hawana kazi kama nyinyi.
Kwa sababu hii pesa ikiwa mingi iko suppose irudi kwenu. Sababu si watu wote wale wanafanikiwa kufanya kazi, lakini kuna watu wako na ujuzi ya kuweka poultry farming, mechanic, kufungua shed ya mechanic, talent vile unaongea, kufungua makao shed. Hiyo ndio uongozi sisi tunapigania Kenya. Kwa sababu mimi naamini tukileta uongozi aina hiyo, kila kijana yule hana kazi ataweza kujitegemea, ataweza kupatia bibi yake na familia yake chakula, ataweza kusomesha mtoto yake. Si siasa ya kutumia kura yenu kama takataka, kama toilet paper, kama huyu gavana wenu kumbavu hapa wa Machakos. Huyo ni mtu mshenzi, amepungukiwa na akili. Huyo ni mtu anaabudu masanamu. Mimi sitaingilia hiyo. Mimi kwa sababu naheshimu wamama na wanawake, mimi sitaingilia wamama na wanawake. Hiyo ni haki yake kuoa bibi yule anataka, si ndio? Mimi sitaongea hiyo, mimi sitaongea. Lakini mimi nasema kwa sasa sisi tuko nyuma ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta, na narejelea, nampongeza kwa kuleta viongozi wetu pamoja. Kidogo Kenya iko na amani. Reli tumeona imepita hapa. Kuna mambo ya Konza City hapa. Mimi naruhusu kwa sababu mimi ni mkaaji wa Machakos County. Hii Konza City ingejengwa, ingesaidia vijana wengi sana wa Machakos County kupata kazi. Tungekuwa mpaka na airstrip hapa na airport na masupermarket na maviwanda na mashule. Lakini kwa sababu mmechagua gavana tapeli, alikileta rais hapa kama PR. Hiyo mambo Mheshimiwa Makau, ukichaguliwa, na najua hawa wananchi watakuchagua, anza kuengage rais, hiyo project uone kama itafanywa. Na hii mambo pia ya reli, tumeona juzi rais ametusaidia sana na serikali ya France, tunaanza kuleta reli, light rail zile zitakuja Athi River, tutaendelea zikuje pia paka Machakos za kutoa watu mbali. Sio unajua bodaboda ni hapa kwa hapa. Kwa hivyo hiyo agenda tutahakikisha inaendelea. Lakini kwa sasa rais hajakufa, ako hai. Katiba tamu yake hajamaliza, ako na miaka ingine 3. Kwa hivyo wale washenzi wengine wote wanazunguka Kenya kudanganya Wakenya, hata wameanza kampeni. Hii si muda ya kampeni. Hii ni muda ya kufanyia Wanjiku kazi. Na rais unasikia anasema kila saa. Na juzi ameongea pale Kasarani, wacheni mchezo, tudili na shida ya wananchi. Na mimi sina shida na huyu rafiki yangu mpumbavu gavana, kwa sababu mimi nikiwa mkaaji wa Machakos hapo Machakos, hiyo shule ekari zaidi ya 35 nimeifanyia fence, nimejenga madarasa hapo, na sasa naendelea kujenga administration block. Na sisemi nimejenga shule zote za Nairobi, hapana, lakini lazima tukuwe na ujirani mwema kuleta uongozi mashinani. Na nashukuru pia Mheshimiwa Munyaka wa hapa na Mheshimiwa Makau. Mimi nitashikana na viongozi wale maono yao ni ya maendeleo, kujenga makanisa, kujenga mashule, kuempower vijana. Hata nyinyi bodaboda na vijana wa Machakos, sababu mko na gavana ambaye hajali maslahi yenu. Shikaneni kimakundi makundi, ki groups, watu 50, watu 60, kujeni na proposal yenu. Sitatumia pesa ya kaunti. Si unajua mimi ni sonko masonko wote duniani. Si mnajua mimi ni sonko masonko wote duniani. Tutaangalia ile kidogo Mungu ametubariki nayo, hata nyinyi tuwabariki, muweze pia nyinyi kujitegemea. Si ndio? But kwa sasa lazima tuunge mkono Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Wangapi wanakubaliana na mimi? Nione kwa mkono. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, tutakaa chini na Kalonzo na Raila na wale viongozi wengine. Ndio kama hii handshake pia ni ya ukweli, na wao ni mandugu. Kalonzo akitafutiwa mahali kubwa, Raila atafutiwe mahali kubwa, na huyu si huyu Uhuru ni kijana sana. Na mimi nilimwambia kama ataregesha uongozi kwa Wanjiku, mama mboga awe na pesa, bodaboda awe na pesa, mekanika awe na pesa, Huyu miaka 56 ni miaka kidogo sana. Tuanza kubaliana kwa hii referendum ya kuleta uongozi kwenu, tumuongeze miaka 2-3. Na barabara aendelee kujenga kila mahali. Si tunakubaliana na hiyo? Hebu nione tena kwa mkono wangapi wanakubaliana na mimi? Sasa na mimi ningependa kusema hivi, sababu naona hapa bodaboda ni wengi. Na vijana nikiangalia sura zenu, wengi wenu hamna kazi, mko na njaa, si ndio? Sasa vile nyinyi mimi nitafanya, sababu mimi nimezoea. Hawa media wanaita hiyo ni handout, sijui handout. Lakini mimi nimezoea kupeana, si ndio? Kwa hivyo leo hapa vijana Machakos lazima kila mtu achome nyama kwa nyumba yake. Tumekubaliana? Nani chama? Nani chama hapa? Nani chama? Kuja hapa hala. Sasa huyu mnamjua? Huyu ni sawa? Sasa ndio unajua pesa ni shetani sana. Mimi ningependa mkue watu wa amani. Hatuja hapa kuvuruga police station. Tunafurahia county commander ya polisi, OCPD, DCIO, OCS na askari wale wote wako ndani ya hii police station, kwa sababu wametukaribisha vizuri. Ingekuwa polisi zote Kenya zinafanya kazi vile Machakos zinafanya, tungekuwa mbali sana. Na wakati huyu gavana mkumbavu alisema hawa watu wafungiwe hapa ati wasiende kotini walale tena. County commander akasema no, hata OCS, hata Madam DCIO kuna sheria. Mtu hawezi wekwa hapa zaidi ya 24 hours. So county commander akasema hao watu wapewe cash bail wajipeleke kotini. Na mimi naona makosa kubwa Kalembe ameandikiwa ati haja spray dawa ya umbu. Na wale watu ambao wamewekwa ndani, tutafuatilia haki yao kwa sababu tumeangalia makaratasi yao, wamelipa kibali yote ya kaunti. Na sisi tunakwambia wewe governor, hiyo tabia wachana naye ya kutisha tisha watu. Wewe tuheshimiane. Kwa sababu hata wewe siku yako itafika. Na tutaambia wewe. Sasa huyu mnamjua. Sasa mimi sitaki mpiganie pesa. Unajua pesa ni shetani. Si ndio? Nataka mkule tu kidogo leo ya lunch. Leta proposal yenu tuangalie mimi naweza saidia wapi. Lakini tunapoondoka hapa tunaenda kotini, naomba mkuwe na amani, mchunge mali ya watu, mchunge magari za watu, msifunge barabara na muendelee kukaa na discipline na heshima. Na sisi kama watetezi wenu, mkiwa na shida siku nyingine, huyu mshenzi tena Governor Mutua siku ile atawaletea ujinga hapa, tutakuja na full force hapa Machakos kuwasaidia. Na tutakuja na njia ya amani, sio njia ya vita, sio njia ya fujo. Mtu akitaka shida na sisi aguse Wanjiku ambaye ni nyinyi. Sasa huyu mimi natangaza leo, nataka vijana Machakos wafurahi, nitamwachia 400,000. Tumeelewana? Hiyo